Mimi naitwa Matias David Manyanya, ni mwendesha baiskeli, na niseme tu kwamba kushiriki hili tukio, sisi wenyewe waendesha baiskeli tunasema hii ni safari ya kihistoria kwenye maisha yako. Kuendesha zaidi ya kilomita 1200 ndani ya siku 14 sio jambo dogo. Lakini ukiacha tu kuendesha baiskeli, ile dhamira yetu ya kuendesha tena kwa kumuenzi baba wa taifa kwa vitendo, tunaikumbusha jamii kwenye vita ambayo aliipiga baba wa taifa. Tunaendesha baiskeli kwa ajili ya kupinga mambo makuu matatu: umaskini, maradhi na ujinga. Haya yote tunayafanya tukiwa tunahamasisha jamii kwenye mambo tofauti tofauti, kuanzia kusaidia kwenye maeneo upande wa elimu, upande wa afya, lakini pia tukihamasisha utunzaji wa mazingira. Kwanza mwaka huu ni tofauti sana kwa sababu inapita ruti tofauti. Miaka yote tulikuwa tukipita Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, lakini mwaka huu tunapita Arusha. Imekuwa tofauti sana. Huu tofauti unatupa experience mpya, unatupa kuona mazingira mapya, unatupa nafasi ya kupata washiriki wapya kwenye mikoa kama ya Kilimanjaro, Manyara. Huku kote tunapita na tutakuwa na watu wapya, lakini pia kiufupi ni kwamba tunaifikia jamii nyingine katika uhamasishaji wa kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, hasa kwenye mchezo huu wa baiskeli.
Jina langu naitwa Nadia from Congo DRC. Nikuja huku kufanya Twende Butiama, nilitaka tu iwe experience yangu ya kwanza na nione vile Tanzania, Arusha, nijue Arusha, nijue Moshi, nijue kama wapi, sijui kabisa. Nataka ni participate tu. Ya kwanza ina tu, tufahamiane kwanza na tuungane nchi nyingi kabisa, tujuane like cyclist, like fans watu wanaopenda baskeli na pia mimi naona ina muhimu kujulisha watu kama kuna watu wanafanya baskeli kwa nchi zote kabisa, naona upendo, naona for na kuonyesha kama ni public inaonyesha like mlima Kilimanjaro vile wamesema, unaangalia mlima Kilimanjaro like publicity unajua.
Naweza sema kuwa nataka kusafiri katika nchi ya Tanzania, nione kuexplore new cultures kwa nchi hii na pia kujua East Africa venye inakuwa, venye watu wana interact. Countries are supposed to adopt this culture kwa maana ni culture inasaidia sana kuunganisha watu na pia ina promote kampuni zenye zina employ watu, so it builds people pia financially, socially, yeah.
Kwa majina naitwa Christian Isaya, mimi ni mshiriki wa baskeli wa mbio za ndefu na mbio fupi. Kwa sasa hivi mimi ni mara ya tano, mara sita sasa hivi nashiriki kwenda Butiama. Niko hapa kwa ajili ya michezo. Najisikia furaha kukutana na wenzangu katika michezo hii. Tunabadilishana na tunakutana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, tunabadilishana mawazo na kwa kweli ni furaha kubwa sana ni kushiriki katika michezo hii hapa.